Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na moja kati ya vitu ambavyo vimetokea huko mtandaoni baada ya Ibraah kuzungumza baadhi ya vitu kumuhusu Harmonize Konde Boy. Kama unavyoelewa kwamba Ibraah sasa hivi ametoa nyimbo mpya kabisa na hivi karibuni tumemwona akiwa anafanya ile inakwenda kwa jina la media tour, yani anazunguka katika almost kila media kwa ajili ya kwenda kufanya interview kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na baadhi ya vitu, lakini pia vile vile kupromote ujio wa kazi yake mpya kabisa ambayo ameiachia hivi karibuni.
We're keeping focus on that.
Na katika hizo interview ambazo Ibraah amekuwa akizifanya katika media mbalimbali, kuna maneno pia vile vile amekuwa akiyazungumza kumuhusu bosi wake wa zamani. Hapa tunamzungumzia Harmonize Konde Boy.
The thunder won't even let
Ibraah amezunguka katika media nyingi ikiwemo Wasafi na kote huko alikuwa akizungumza kuhusiana na Harmonize, maisha yake alivyokuwa huko Konde Gang, changamoto alizopitia na mambo mengine kibao.
Gonna run the night away.
Lakini kwa kiasi kikubwa zaidi ni kwamba wadau mbalimbali wameona wazi kwamba Ibraah amemzungumzia Harmonize in a very negative way most of the time, yani mara nyingi amekuwa akimzungumzia Harmonize kwa kumsema vibaya na kuto kumpa zile acknowledgement kuhusiana na fadhila ambazo Harmonize amezifanya kwa Ibraah, kwani ukizingatia the end of the day ni kwamba Ibraah asingepata mainstream popularity bila ya kuwa signed chini ya Konde Gang record label ambayo inamilikiwa na Harmonize. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao hawajapendezwa kabisa na vitu ambavyo Ibraah amevifanya kumsema vibaya Harmonize tu. Of course kama kuna mabaya angeyazungumza, lakini pia vile vile mazuri ambayo Harmonize ameyafanya kubadilisha maisha yake pia ilipaswa na yeye nao pia ayazungumze vile vile. So hapa wadau mbalimbali bwana wamekuja kuzungumzia hili swala. Kwa mfano hapa kuna page wamekuja wameandika kwamba huyu ni Haja ameandika kupitia Twitter, ameandika kwamba Ibraah anarudia makosa ya Harmonize WCB, sio afya kwa future ya msanii kutangaza mabaya ya mtu au watu ambao waliokusaidia. Lakini pia kuishia hapo, akaendelea kusema kwamba inatafsiri ukosefu wa adabu, inaweza pia vile vile kukuondolea misaada au kusaini deals kwa hofu ya watu pia kutangazwa mtakapokuja kushindwana. The matter of fact ni kwamba hakunaga mkamilifu duniani. Yaani maana yake ni kwamba msanii kutoka kuacha kufanya kazi na mtu haipaswi uanze tena kumzungumzia vibaya, kwa sababu ukimzungumzia vibaya moja kwa moja, hata kama kuna mabrand mengine anataka kufanya kazi na wewe au kufanya endorsement na wewe na vitu vingine kama hivyo, pia wanasita, wanarudi nyuma kutokana tu na kwamba umeisha kuwa noted kwamba una hiyo tabia ya kwamba unafanya kazi na mtu and then ukishamalizana naye au mkija mkikwazana mkashindwana huko mbeleni, unaanza kumzungumzia vibaya, kuchafua brand ya mtu ambaye ulikuwa unafanya naye kazi hapo awali. Kwa hiyo hata endorsement deals nazo pia inakuwa ni ngumu sana kuzipata kutokana na tendency ambazo baadhi ya wasanii wanazifanya hivyo katika mitandao ya kijamii, kusema vibaya na watu ambao walikuwa wanafanya nao kazi hapo awali.
And like you, I wanna see the world.
Kwa hiyo Ibraah amepewa ushauri hapa na baadhi ya wadau. Kwa mfano kuna mdau hapa ameandika kwamba bwana, salamu hizi mumfikishie Ibraah, mwambieni kwamba anachosema anachokifanya hiki ni kilishawahi kumgharimu aliyekuwa bosi wake huyo Harmonize wakati anapotoka WCB. Ubaya ni kwamba huwa msanii kuonekana hana nidhamu, which ni mbaya sana kwa sababu ni kwamba kiwanda kina wahusudu wasanii ambao wana nidhamu pamoja na kufanya kazi na wenye heshima, wale wanaojua kutunza siri ndio wale wanaojua kutunza siri za watu na maofisi ya watu kwa kanuni moja tu duniani ya hayupo mkamilifu.
Maybe the thunder won't even let us.
Akaendelea hapa kusema kwamba nidhamu inatajwa kuwa ni kati ya nguzo kuu za kufanikiwa kimuziki. Nidhamu ya tabia, nidhamu ya kazi, kipaji hakitoshi.
One, and like you, I wanna see the world.
Kipaji chako kikubwa sana, cheza na kanuni ukae pazuri zaidi.
Ibraah, watu wanaotaka kutia mkwanja kwako wakiona kwamba unatoa sana siri za kambi kibinadamu, itawafikirisha kuwa na wao pia vile vile kuna siku watakuja kufanya kazi na wewe, then mtapishana kidogo, utafanya haya unayoyafanya leo. Ukizingatia ni kwamba mtu ambaye unamzungumzia sasa hivi vibaya ndiye mtu pekee aliyekutambulisha wewe kwenye game mpaka sasa hivi unafahamika.
Run the night away. Now we
Kumbukizi ni kwamba wakati Ibraah anatoka Konde Gang alishawahi kusema kwamba anaweza kumtumia HARMONIZE kwenye bato za mziki kumchokoza Konde Boy ambaye sasa hivi amesimika mizizi kisanaa. Inafanya abaki kwenye akili za watu hadi pale atakaposimama imara. Vipo vingi tu vya kiutani ambavyo anavijua kwa kaka yake, angevitumia hivyo kwenye kazi zake, sio mambo ya ndani kabisa kuyaacha hadharani kwa sababu tu haupo tena eneo hilo. Ibraah bwana kaongezewa ujumbe hapo kwamba maisha yana tabia ya kuzunguka, unaweza ukajikuta kwamba upo, unaweza ukajikuta upo au utakapohitaji ulipokuwepo mwanzo. Anapaswa kuongeza umakini mno wakati anajibu maswali ya kuzungumzia mapito yake.
of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there.
Ya, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, na huo ndio ushauri ambao amepewa Ibraah kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akivifanya huko mtandaoni, hususan katika baadhi ya interviews ambazo ameonekana wazi kabisa kwamba akiwa anamzungumzia negatively HARMONIZE, hata amekuwa akimzungumzia kwa ubaya HARMONIZE Konde Boy. Kuna mdau hapa amekuja ameweka maoni yake, amesema kwamba bwana, ukitumia mbinu kama hii utapata huruma, yani sympathy ya mashabiki wanaokupokea na kukusapoti. Nadhani kwamba Ibraah na timu yake wametumia plani hii si kwa ubaya, ameandika hivyo.
This is a long road we crave for a ray of sunshine.
Aha, mdau mwingine huyu hapa naye pia amekuja kuweka hapa maoni yake, ameandika comment kwamba tofauti ni kwamba HARMONIZE yeye alishajipata na alikuwa na fan base yake kubwa enough. Alishakuwa na pia vile vile alishakuwa na connection kubwa sana katika industry kuanzia kati hadi juu ya serikali. Tofauti na huyu anko ni mdogo bado hana connection yoyote na wala hana fan base hata kidogo. Alafu naona kila redio, kila interview anaenda kumsema vibaya bosi wake wa zamani. Maswali na kuyaendekeza maswali ya waandishi wa habari ambao mara nyingi huwa wanamponza. Ya, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, na wewe pia weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.